Kimepinga madai ya mamlaka ya udhibiti wa walinzi binafsi inayoelezea kufutwa kazi kwa mabawabu wa kampuni kadhaa nchini Kenya. Katibu mkuu wa chama cha walinzi binafsi Isaac Andabwa ameitaka mamlaka ya PSRA kujikita na jukumu lake badala ya kuingilia masuala yanayotishia maslahi ya mabawabu. Andabwa akizungumza na wanahabari jijini Nairobi ameitaka Wizara ya Leba kuharakisha utekelezaji wa mishahara ya kiwango cha chini kabisa cha 30,000 kwa mabawabu.
PSRA was totally misleading and neither here or there. From what I know as the person in charge of the private security, the challenge we have in the private security industry, we have more briefcase companies that don't support the government by paying KRA. At the same time, they are undercutting those ones that which pay the minimum wage. Na bawabu wameumia muda mrefu sana. Wakiumia, hakuna mambo ya overtime, hakuna mambo ya basic pay, minimum wage, hakuna anything. Hata mahali environment wanafanya kazi ni duni.
Nacho kizaazaa kimeshuhudiwa.